Hii ya juzi ni mtu ambaye anaonekana alikuwa na maagizo, kama sio maagizo ana mahaba yake, kama ana mahaba yeye kama yeye ndo kaamua afanye yale mambo leo. Kwa hiyo sasa wametupa sisi wakati mgumu. Upi? Pointi hizi 5. Yaani tupige hesabu sasa, Yanga naye apoteze ama Yanga atoe sare ili tukutane na Yanga, Yanga tumbonde, kwa sababu safari hiyo sasa hiyo hii itabidi safari nje ya nchi mimi kama mimi. Sasa hiyo sasa itakuwa mambo mengine sasa.
Uko nje unaenda kufanya nini?
Nitajua mimi naweza kufanya. Yaani nje ya nchi lazima nisafiri kwa sababu ya mechi hiyo. Na sababu naijua ni nini.
Mbona mchezo wa leo?
Subiri kwanza. Unajua mimi nasema hivi kutokana nini? Haiwezekani hii mara nne solution isipatikane ya kuifunga Yanga.
Hao wanataka kuwafunga mara 5 mfululizo.
Na wao wametuambiaje? Timu inayokuja raundi ya pili tunawafunga back to back miaka 10. Maana yake bado mechi ngapi hizo? Bado mechi 6. Si unanielewa mpaka hapo?
Ndio.
Tunajiuliza wale mabwana wanajivunia nini na kuna kitu gani ambacho wao wanakijua nje ya pazia wanachosema wanatufunga back to back miaka 10 na hii minne tayari. Kwa hiyo bado mingapi? Bado 6. Kitu gani?
Mechi ijayo wako nyumbani wao.
Sasa mechi hiyo mimi nitaondoka hata wiki moja kabla. Sasa hivi hao ni kupambana nao, hao sio kuwachekea tena ujue hao. Hao kuwachekea mtashika nafasi ya 5 ujue.